Mambo?
Poa vipi?
Poa. Hivi unafikiri nyoka alimshawishi kitu gani Eva mpaka akala lile tunda pale? Alimpa mistari gani yani?
Mi nadhani kwa kipindi hicho sasa kwa mistari aliyompa mi nadhani tu kwa alimpa mistari tu ya kawaida.
Oh, wow.
Kwamba kwa kuwa nani njaa nini, si unajua tena nyoka. Sasa yule nyoka sijajua kama alikuwa wa kiume au wa kike. Ila sasa kwa ilivyoonekana alikuwa kama wa kiume hivi. Kwa akamshawishi tu kwamba kula tunda, na kama unavyojua wanawake ni rahisi kushawishika. Alimpa tu mistari hivyo hivyo.
Oh, wow.
Unafikiri alikula tunda gani pale?
Apple.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Gabrieli.
Gabrieli, malaika kabisa.
Ya, mwenyewe malaika wa Mungu.
Unajisikiaje kuitwa Gabriel?
Najisikia tu furaha kwa sababu hilo jina zuri nilipewa na babu yangu, pia alikuwa anaitwa Gabrieli, ndo akanipa jina la babu yangu na mimi nikalipenda, ndo hivyo.
Sasa Gabrieli, hivi unafikiri nyoka alimwambia kitu gani Eva pale kwenye bustani mpaka ikamshawishi kula lile tunda?
Mimi nafikiri nyoka alimwambia yule alitumia tu vishawishi mbalimbali, ndo maana akajikuta ameshawishika, ndo maana akala lile tunda.
Everybody.
Unapofikiria vitakuwa ni vishawishi gani?
Vile vishawishi huenda alikuwa anamtamanisha labda vitu kadhaa kadhaa, ndo maana akashawishika.
Oh, really?
Mfano ni vipi ambavyo wewe unafikiria?
Hivyo vitu kadhaa kadhaa ambavyo mimi navifikiria. Sasa hapo huenda tu yani kuna vile vishawishi tu unakuta si unajua shetani, unakuta shetani ana vile vishawishi. Ndio maana hata kwenye hii dunia ya sasa unakuta vitu vingi, mfano starehe, sijui nini, hizo ni vishawishi vya shetani. Kwa hiyo ndio maana unakuta shetani ana vitu vizuri, unakuta watu wanafuata vitu vizuri, ndio maana wanamfuata shetani. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Huenda kuna vitu vizuri shetani labda alikuwa anajaribu kumshawishi, ndio maana akashawishika. Ya, mimi nahisi ni hivyo.
Eskele bebe tio le bebe.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Mimi na swali. Sawa, hivi unafikiri nyoka alimwambia kitu gani Eva pale kwenye bustani ya Eden mpaka akamshawishi kula lile tunda?
Pale alimdanganya, alimwambia Eva, unasema Eva, eh? Alimwambia Eva kwamba ule mtu na matunda mazuri ni kwa ajili ya Mungu, kwamba Mungu anahitaji yale matunda yeye anakula yeye tu Mungu. Alafu ile miti mingine kwamba ndio wale wao. Kwa hiyo yule nyoka alimdanganya Eva akamwambia kwamba kula bana, haya matunda ndio mazuri. Mungu anakuambia umle yale mabaya, kwa hiyo kuleni haya mazuri. Kwa hiyo hawa naye akiangalia mtu kuwa ni mzuri, matunda yake yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku akala.
Nyoka hakutakiwa kusema mengi kwa sababu Eva hakupewa do's and don'ts. Do's and don'ts alipewa Adam. Kwa siwezi kupredict labda kwa Biblia ilisemaje, lakini hata kama nyoka, kwa sababu nyoka ambaye kula, usipokula hutojua, si ndio? Sijui, sikumbuki watu what, lakini ni kama utafunguliwa, utakuwa na ufahamu fulani. Kwa hiyo Eva was ignorant akati anakula. Mtu aliyekula tunda na naweza kusema tunamlaumu mpaka kesho kutwa jioni ni Adam, kwa sababu yeye alipewa do's and don'ts za eneo hili linatakiwa liwe hivi liwe hivi, lakini kwa ushawishi akampa mwenzake. Ndio maana hata Mungu alivyokuja, alivyouliza mko wapi? Ah, tumejificha, tumejua tuko uchi. Kumbuka Adam alianza na kusema ni huyu, kwa sababu alikuwa anajua do's and don'ts, lakini sasa huyu uliyeniletea ndo amenishawishi. Kwa hiyo for me, whatever nyoka said, Eva was ignorant. So yeah.
The Spirit. The Spirit.